Salimu ndugu zangu katika Kristo, mimi dada yenu Linda Naitore, nashukuru sana kwa sababu ya kuwa na nafasi hii kuja tena ili tuendelee na safari yetu ya utakaso. Kama vile mnajua thimu yetu ni Journey to Perfection. Nataka tuendelee kuona ya kwamba ile mpango Mungu ametupangia ili tuweze kumaliza safari yetu. Na tuombe. Baba wa mbinguni, nashukuru kwa sababu ya nafasi kuja ili tuzungumze neno lako. Naomba Roho Mtakatifu atuongoze na atusaidie ili iweze kukaa katika roho zetu na kuwa ujuzi wetu. Naomba nikishukuru katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen. Misingi ya plani yetu kwa Mungu, kwa sababu kusema kweli hata katika wanadamu kila nyumba ina mipango yake. Sasa mpango wetu kwa mwanadamu ulikuwa ya kwamba sisi tukimjua na tukimfahamu tutatubu, atuondolee ile carnal mind, alafu tuweze kumfanyia kazi. Topic yetu ya leo ni kuokolewa ili tuwe watumishi. Na tuliendelea kuona ya kwamba wale wote wamezaliwa mara ya pili wakijua ya kwamba wamezaliwa kuwa wana wa Mungu na wamekubalika, kazi yao ni kuwa missionaries. Na tukaona ile kazi muhimu sana vile tunaendelea na kipindi cha afya, wawe medical missionaries, wale wataenda kusaidia wengine kuponyesha mwili na roho. Kwa hivyo misingi ile Mungu anataka muhimu sana kwetu ni afya bora. Wakati afya imekuwa mbaya, hatuwezi kumtumikia Mungu na kusaidia wengine. Vipawa vile Mungu amepeana hatuwezi kuficha na kufurahia sisi wenyewe. Yaani mimi nataka kusema ya kwamba vile unaona wakati mwanamke yule aliponyeshwa na Yesu akajificha, lakini Yesu alikuwa anataka ya kwamba haonekane ili jina la Mungu litukuzwe na yeye aende akiwa free, ana uoga wowote. Na ndio Yesu alimuita. Na hata sisi wakati Mungu ametufanyia kitendo, tunahitaji kumshukuru na kuonyesha wengine ya kwamba Mungu ana nguvu ya kutufanyia mambo. Sisi ni mashahidi. Katika Isaya 43:12 inasema ya kwamba nyinyi ni mashahidi, asema Bwana. Na sisi ni mashahidi wa Mungu vile alijifunua mwenyewe kwetu kwa njia ya nguvu ya kazi zake. Kila mmoja wetu amepewa vipawa tofauti na wengine na ujuzi na kufaulu. Na hii yote Mungu anataka ya kwamba wewe ukijua ya kwamba talanta yako ni kuimba, endelea na kuimba na uendelee kutukuza Mungu na njia ya kuimba. Ukijua talanta yako ni kuwa mwalimu, endelea kuwa mwalimu na usione ya kwamba talanta hizo zingine ni nzuri kuliko yako. Ukiwa ni kutumikia hata nyumbani. Na ndio unaona wakina mama wengi hawajui ile kazi wamepewa ni kazi muhimu sana ya kulisha watoto na njia ya kumjua Mungu na kumfanyia kazi. Kwa sababu mama nyumba moja akiwa na watoto wawili watatu awafundisha kuwa medical missionaries au missionaries wa njia zingine, atakuwa amefanya kazi mzuri. Kwa hivyo kipawa chote kile umepewa unahitaji kuitunza na kuomba. Kwa maana tunajua ya kwamba bila maombi hatuwezi kamwe. Na Mungu mwenyewe ndiye anatuita. Si sisi tunamuita, Mungu mwenyewe ndio ametuita, na tukitumia talanta zetu anasifiwa. Yeye anataka kusikia sifa akiwa tu huko mbinguni kwa kuona ile kazi ambayo tunamfanya. Roho ile inaitika mwaliko wa Mungu kupokea neema yake. Itakuwa kama mti ambao umepandwa katika kando ya mto, na afya yake itastawi haraka.
Hii tunaona ya kwamba wakati tumekubali Mungu na Mungu awe pamoja nasi, ataendelea hata afya zetu kustawi, hata mavuno yetu, hata watoto wetu. Na kwa kweli wale wanamtumaini Mungu anakuwa ngao yao na hawawezi kuogopa chochote kile. Sasa unaogopa nini ukijua ya kwamba Mungu ndio muumbaji, Mungu ndio mwenye watu, Mungu ndio mwenye kila kitu hapa duniani? Vita yenyewe ndiye anajua, na vita yake haifanywi hata na vitu ambayo imetengenezwa na mwanadamu. Tukiona kama Danieli wakati alikuwa katika shimo ya simba, alikuwa na silaha gani? Hao vijana walikuwa wametupwa kwa moto, walikuwa na silaha gani? Kwa hivyo silaha ya Mungu kila wakati ndio silaha tunahitaji kutumaini. Katika Yohana 7:37 inasema Yesu analia kwa yoyote yule ana kiu. Kiu si kiu ya maji, kiu ni kiu ya kupenda kujua neno la Mungu. Anasema ya kwamba waje kwangu, muje kwangu mchukue bure, ili muweze na nyinyi kulisha wengine. Mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni aweze kuchukua neema yake, kwa sababu neema tumewajua ya kwamba neema ni inatusaidia kutii amri za Mungu, kwa sababu bila neema hatuwezi. Hakuna mtu ambaye amezaliwa na Adam anaweza kutii amri za Mungu isipokuwa awe na neema ya Mungu ndani yake. Na ukiwa na neema ya Mungu ndani yako, hiyo amri za Mungu zitakuwa kama tu vile mtoto anazaliwa na anaanza kutafuta maziwa kwa uhai wake. Kwa hivyo wale wanafundisha ya kwamba neema ni kutojali amri za Mungu, hiyo ni mafundisho ya uongo. Yohana 4:35 inasema wote wale wamempokea wanatakikana wapatie wengine na kuwafundisha ufalme wa Mungu uko karibu. Ndugu zangu, wakati Mathayo 20 ilisema ya kwamba mtakuwa mnaona dalili za kuja kwangu, ni kusema kweli saa hii isipokuwa mtu awe amelala, hata yule ambaye hajui Mungu anajua kuna tofauti kabisa katika hii dunia. Vituko vile vinaonekana wakati huu ni mambo ya ajabu sana, yale watu hawangefikiria, na Yesu alisema ya kwamba yatakuja. Kwa hivyo sisi wale ambao wanamjua Mungu hakuna haja ya kuogopa. Tuna haja ya kutafuta Bwana zaidi na kutubu dhambi zetu, kwa sababu hiyo ndio kazi ingine ambayo tumeachiwa ya kufanya. Tukitubu na kunyenyekea katika Bwana, yeye mwenyewe atajua kile atafanya. Lakini tukitaka Kristo arudi, ni lazima tujue, tukubali ya kwamba hii mambo yote itakuja, itaonekana, na Mungu atatusaidia wale watakuwa ndani yake. Kila Mkristo amezaliwa na Mungu anahitaji kuwa missionary na kufundisha wengine kuwa na upendo na vile watatunza afya zao na kupatiana hiyo kipawa ya upendo wa Mungu. Yohana 7:12 unasema ya kwamba kile ungependa wengine wakufanyie. Na hii ndio inakuwa ngumu sana. Wakati tulikuwa wadogo, kuna kijana mwingine alikuwa anaibia wengine vitu, na akaenda akachukua blanketi ya mwingine. Sasa wakati yule mwenye blanketi alikuja akachukua, huyu kijana alisikia uchungu sana na akawa na moyo mzito. Imagine, blanketi si yako na mwenyewe alikuwa anahitaji, lakini wewe unasikia vibaya kwamba amechukua. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba hii dunia kwa kweli ndio hakuna mtu anaweza kuiweza. Lakini Mungu anatuambia nini? Kile ungependa mwingine akufanyie.
Ndugu zangu, ni lazima tuwafanyie hata sisi ili tuweze kuwa na nguvu ya kuendelea, kwa sababu tumeitwa tuonyeshe upendo wa Mungu vile Yesu alifanya. Imagine yeye alikuwa tajiri huko mbinguni, akajipeana kuja hapa duniani, akawa kama masikini, akanyenyekea mpaka msalabani ili tuweze kuokolewa. Na sisi je, anasema ya kwamba sisi ni kutumwa tu, kwa sababu kazi yote amefanya. Kazi ya uokovu Bwana ndiye amefanya. Yeye ndiye anatusamehe dhambi, yeye ndiye anatuonyesha njia ya kufanya. Yeye akaacha Biblia ili iwe mwongozi wetu na Roho Mtakatifu akamtuma. Wale ambao wanaamini Mungu kwa kweli, kwa sababu tunaambiwa ya kwamba tutaishi kwa sababu ya kuamini. Kwa sababu ya kuamini, tunaamini ya kwamba vile Mungu aliumba ndivyo anasema ya kwamba atakaa ndani yetu. Na Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, tunaamini ya kwamba atafanya kazi hata ya kutusaidia kutofanya dhambi, na atatusaidia kupenda wengine, atatusaidia kuvumilia wengine, atatusaidia kuona ya kwamba sisi wenyewe ni wadhaifu na hatuwezi chochote kile. Kwa hivyo tutaendelea kujifunza vile misingi ile Mungu anataka sisi tufanye. Tumeona ya kwamba tumeokolewa ili tusaidie wengine. Tunaona ya kwamba mtu yoyote ametumwa kuwa missionary. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anaweza kukwambia kwamba hapana, wewe utangoja fulani akwambie ile kazi utafanya. Hiyo Yesu alikataa. Katika Mathayo 23:10 kutoka 10 hapo alisema, mimi ndio Bwana yenu na hakuna wa kuitwa baba au bwana au mwalimu, ni mimi tu. Kwa hivyo sisi wale ambao wamekubali Yesu wakijua ya kwamba yeye ndio kichwa yetu, tutajua na kusikia sauti yake. Nilikuwa zamani nikiuliza na Mungu anazungumzaje, na mimi nilikuwa nashindwa vile anazungumza. Lakini kusema kweli, tukijiweka katika mikono ya miguu ya Mungu na tuwe tunazungumza na yeye kama baba yetu, tunajua wakati anatuzungumzia. Ndugu zangu, tusije tudanganywe ya kwamba mambo ya Mungu ni magumu. Hakuna, si wewe unafanya. Si wewe unafanya. Hebu tuwe kama watoto wadogo. Mtoto mdogo hajui kama kuna mtu mwingine mzuri kuliko mama yake, hata ikiwa mama anampiga, hata ikiwa mama ni mbaya, lakini mtoto anajua tu peke yake mama ndiye mzuri. Na sisi je, Mungu ambao tunaona anatuamsha asubuhi, anatupatia chochote kile, na bila yeye hatuwezi, kwa sababu kama si yeye anasaidia yule anaenda kuleta, atuletee. Anasaidia mvua inanyesha, chakula inamea. Sasa tunaenda tu kuchukua na tunakula. Kwa hivyo tutaendelea kujifunza juu ya vile tunaweza kutumia kile Mungu ametupatia. Ni lazima tuwe na uhusiano na Mungu kujua ni talanta gani ametupatia. Tujue ya kwamba sisi ni wadhaifu, hatuwezi chochote. Tujue ya kwamba maombi, kuimba, kusoma Biblia, hiyo ndio ngao kubwa ya Mkristo ambaye shetani hawezi kumushinda hata kamwe. Kwa hivyo ndugu zangu, tuendelee kuweka tumaini zetu kwa Mungu, kwa sababu yeye ndiye muweza yote. Na tunaendelea na kipindi ya afya. Bado tutajifunza njia ya kutumia hii mimea. Alisema tujifunze ili tukienda kufanya kazi ya missionaries tuwe tu ya kwamba sisi ni madaktari ambao wataokoa roho za watu na kuponyesha hata magonjwa kabla hatujapewa mvua wa masika. Na tuendelee kuombea mvua wa masika kwa sababu ni wakati wa kuombea mvua wa masika. Tujiweke tayari kuacha dhambi zetu, kujiweka tayari ili tupokee mvua wa masika. Na tuombe. Mtakatifu Baba usiye mbinguni, nashukuru tena kwa sababu ya nafasi umetupatia kuwa pamoja nawe. Naomba kile tumesikia kidogo kiwe ni chanzo ya kugeuza mioyo yetu ili tuweze kukufanyia kazi vile umetutuma tufanye.
Saidia kila mmoja wetu yule ambaye amechagua kukufuata ajue ya kwamba umemtuma kuwa missionary ili tuweze kutangaza ufalme wako, kwa sababu uko karibu. Tupatie nguvu ya kuvumilia na kuwa hatuna uoga, kwa sababu wewe ndio ngao yetu. Naomba na shukuru katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen.